Mwenyezi Mungu tumefika salama Songea baada ya kutoka asubuhi Mbeya, na hatimaye tumefika Songea kwa ajili ya kuja kukamilisha ratiba ya ligi, kuja kucheza mchezo wetu wa mwisho hapa dhidi ya Mbeya Kwanza. Ukitazama mchezo wenyewe kiuhalisia unaweza kuona hakuna uzito wote, kwa sababu kama Simba hakuna ambacho tunakipigania, lakini vile vile kama Mbeya Kwanza hawana kitu ambacho wanakipigania, kwa sababu kwa mujibu wa msimamo tayari wameshashuka daraja. Lakini yote kwa yote bado inasalia kuwa ni mechi muhimu kwa sisi Simba. Ni muhimu kupata ushindi, tupate ushindi kwa sababu ya kuwapa furaha wanasongea, kwa sababu tangu mwaka huo umeanza hawajaiona Simba yao. Mara mwisho aliiona kwenye mechi ya nusu finali ya Azam Sports msimu uliopita. Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza wanaiona Simba msimu huu. Kwa hiyo ni vema na ni vizuri wakaiona Simba kwa mara ya kwanza, lakini vile vile wakaiona Simba ikipata ushindi mbele ya macho yao. Lakini asilimia kubwa ya kikosi tumekuja nao hapa Mbeya, hapa Songea.
Wakazi wa Songea watarajia mchezo wa namna gani hapo kesho kutwa?
Ya kawaida ya Simba na sifa ya Simba inakuwa haina mchezo mwepesi na haina mchezo mdogo. Kila mechi kwetu ina uzito ule ule ambao ni kutafuta ushindi. Kwa hiyo niwaambie wanasongea tu ya kwamba tumekuja hapa Songea kwa ajili ya kuwaletea burudani na tunaamini kabisa wataenda kuipata hiyo burudani. Tutakwenda kucheza very serious kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na tunawaacha wanasongea wakiwa na kumbukumbu ya kwamba timu yetu ilikuja hapa Songea na tukapata ushindi.
Tunakwenda kukamilisha ligi kuu msimu huu. Tuambie safari ya msimu huu umeionaje?
Ya safari imekuwa ngumu na haijakuwa nzuri sana, hasa kwa upande wetu Simba. Tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha na yakapelekea hadi kukosa ubingwa, lakini tunakubali ya kwamba tumeshapoteza msimu huu, tunakubali ya kwamba kila kitu kimepotea, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao, tuanze tukiwa imara zaidi.
Shukrani.